Katibu Mtendaji Tume ya Utangazaji Zanzibar, Suleiman Abdullah Salim, amesema waandishi wa habari wana mchango mkubwa wa kuhakikisha amani na utulivu inaendelea kuwepo nchini hasa katika kipindi cha uchaguzi mwaka 2025. Ametoa kauli hiyo katika mkutano wa wadau kuhusu wajibu wa vyombo vya habari katika kuzingatia maudhui ya utangazaji na mwongozo wa kuripoti habari wakati wa uchaguzi huko katika ukumbi wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Kikwajuni mjini Zanzibar. Amesema waandishi wanahitajika kufuata sheria na taratibu ili kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza katika kipindi hicho.
Ndugu waandishi wa habari, leo sisi Tume ya Utangazaji Zanzibar kwa kushirikiana na wenzetu wa Idara ya Habari Maelezo tumeona tukutane na nyinyi. Na kwa nini tumekutana? Tumekutana tukiwa na mwendelezo wa vikao vyetu na wadau wa utangazaji, hususan katika safari ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2025. Mnafahamu kabisa kwamba nchi yetu inakwenda kuingia kwenye uchaguzi mkuu na wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watakuwa na uchaguzi mwaka huu kwenye serikali za mitaa, lakini kwenye mwaka 2025 wao wataingia kwenye uchaguzi wa kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge pamoja na madiwani. Kwa sisi Zanzibar ni mwaka 2025 tutakwenda kwenye uchaguzi wa kuchagua rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na madiwani na waheshimiwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi. Sasa katika safari hiyo ya kuelekea kwenye uchaguzi, vyombo vya habari huwa tunashiriki kuanzia hatua za awali mpaka mwisho wa mchakato huo. Sasa kwa sababu tutakuwa ni sehemu kubwa ya mchakato huo na mabadiliko hayo yatakayokuja katika nchi yetu, tukaona ni vyema tukutane na nyinyi. Mnaweza mkaona ni mapema kidogo, lakini si mapema katika kuseti ajenda na safari yetu ya pamoja kwenda kutengeneza nchi yetu. Tunafahamu nafasi ya vyombo vya habari katika kuwaelimisha wananchi wetu, lakini katika kuisimamia nchi yetu na amani ya nchi yetu. Kikubwa zaidi kilichotuleta hicho ni hiyo amani ambayo tunaizungumza, amani ya Zanzibar, amani ya Tanzania.
Amesema kwa mujibu wa sheria namba 7 ya Tume ya Utangazaji Zanzibar ina haki na wajibu wa kutoa leseni vibali kwa chombo chochote, hivyo ni kosa kwa chombo chochote kufanya kazi bila ya kuwa na leseni na kinyume na utaratibu wa tume hiyo.
Kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 1997, sisi Tume ya Utangazaji ndiyo tumepewa dhamana kwenye nchi hii ya kusajili vyombo vyote vya habari. Manake daftari la orodha ya vyombo vya habari vilivyopo Zanzibar vinapatikana Tume ya Utangazaji Zanzibar. Sasa kama kuna chombo cha habari huko cha mtandaoni online TV, kama kuna chombo cha habari chochote cha majarida na magazeti, manake taasisi zetu za idara habari maelezo, sisi Tume ya Utangazaji Zanzibar, kuna redio yoyote ambayo iko community radio, ni redio ya biashara, redio ya dini, manake lazima tuipe leseni sisi Tume ya Utangazaji Zanzibar. Kwa hiyo chombo chochote cha habari ambacho hakina leseni ya Tume ya Utangazaji, manake chombo hicho kinafanya kazi kwa makosa na kinaikosea Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Manake ukiikosea serikali unapaswa kuchukuliwa hatua na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Akitoa mada mrajisi Tume ya Utangazaji Zanzibar Mohamed Saidi Mohamed juu ya wajibu wa vyombo vya habari katika kuzingatia maudhui ya utangazaji, amesema maudhui yanayotangazwa katika vyombo vya habari ni kutotangaza matamshi ya chuki, vitendo vya ngono au picha za ngono zilizo wazi.
Cha 17 kimeeleza haki na wajibu wa utangazaji na kifungu namba 26 kimeeleza yale makosa yanayotambulika. Aina za huduma zinazohitajika kufuata hizo hapo. Leseni ya huduma matumizi katika online hiyo, Zipo hizo, kuna online radio, mikutano ya mitandao, watendaji, watumiaji kama unazoziona nyingine hapo, na blog, kazi zetu za tume. Masharti ya ujumla kwa sisi tunaomba leseni kuhakikisha kuwa maudhui ya mtandaoni ni salama, si turekebishane tu, mbali ya maudhui ya mtandaoni, hata maudhui yetu ya radio na television pia inatakiwa iwe salama. Kuzingatia utamaduni wa taifa na umma, kuandaa mwongozo wa sera, ya mitandaoni, hata sera yako ya utangazaji unatakiwa unayo wewe mwenye kituo, kutumia zana za kuchuja maudhui, kuchukua hatua za kurekebisha maudhui yaliyopigwa marufuku.
Kwa upande wake, afisa sheria kutoka Tume ya Utangazaji Zanzibar, Hadija Mabruk Hassan, amesema waandishi lazima ahakikishe taarifa zote ambazo zinarushwa zinazohusiana na mambo ya uchaguzi ziwe za kweli na za haki.
Katika mwongozo huu kuna kipengele maalum kimeelezea wajibu wa watoa huduma za utangazaji. Kila mtoa huduma wa utangazaji atahakikisha kuwa habari zote wakati wa uchaguzi zinaripotiwa na kuwasilishwa bila ya upendeleo. Maanake asipendelee chama chochote, hata kama yeye hicho chama ni mshabiki wa chama hicho au ni mwanachama. Lakini pia anatakiwa haripoti mtazamo binafsi wa kituo. Kuna baadhi ya vituo vya utangazaji vimesajiliwa moja kwa moja, tunajua hivi ni vya chama, vipo hivyo. Lakini wewe kama mtangazaji hutakiwi uoneshe mtazamo wako kama sisi, maana yake kituo chetu ni chama fulani. Kama unaripoti habari wakati wa uchaguzi, hutakiwi uoneshe, hata kama kituo chako kimesajiliwa ni tujalie ACT ama CCM, lakini pengine anakuja mhojiwa wa chama chengine ambacho mbali na kituo chako, wewe hutakiwi uoneshe msimamo wa kituo chako. Lakini zihakikishe kwamba taarifa za siasa ziwe za kweli, sio anapata habari tu za uongo anazirusha tu katika vyombo vya utangazaji. Uhakikishe taarifa zote ambazo zinarushwa zinazohusiana na masuala ya uchaguzi ziwe za ukweli.
Nao wadau mbalimbali waliohudhuria katika mkutano huo wamesema.
Labda Tume ya Utangazaji imeelezwa hapa majukumu yake ya kuwasimamia waandishi wa habari hasa katika kutokutoa yale maudhui maovu au maudhui ambayo hayahitajiki. Lakini pia mwasilishaji mmoja alizungumza kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya taarifa zinazotolewa, let's say kama zile picha ambazo ni hazifai kuonyeshwa, na waandishi zimekuwa tukizitumia na tume ina wajibu wa kutushughulikia. Lakini kuna hii changamoto tumeona kupitia mitandao ya kijamii siku hizi imekuwa watu wana ile kutoa taarifa papo kwa papo. Kwa mfano kuna tukio kama la Mauzinde lile, baadhi ya vyombo vilivyoripoti wengi waliweka ile blur, lakini wengine tayari ilikuwa ile zile damu nini zilikuwa kidogo mtihani. Lakini pia kwa mfano kuna matukio mengine ya nje ya nchi waandishi wanakuwa hawachukui wao hapa Zanzibar yale, kwa mfano matukio ya Palestina yale yanatokezea, zile picha za maudhui kama hivyo. Unakuta tume sawa, utasema ina hilo jukumu la kufanya hivyo, lakini swali langu au majadiliano yangu hapa yanalenga kuangalia ninyi tume mnachukua jitihada gani katika kudhibiti hali ile kwa waandishi.
Msipotweka maji huo mti hauto vizuri. Nazungumza kwa maana mmoja ambaye muhanga alipata shida kwenye press card ni mimi. Nimetafuta press card Januari, lakini naambiwa Disemba press card yako ndio iko tayari. Januari ina maana nyakati nyingine. Ilifikia hatua nikasusa, nikasema siji kuchukua press card kwa sababu muda wake atakuwa ushapita tena. Nilikuwa na wafanyakazi wangu watatu, niliwatafuta press card mimi mwenyewe, lakini hatimaye hali ikawa ndo ile ile, muda ukawa unapitiliza, press card haijapatikana. Nilitoa nauli kwenda idarani hapo hapo habari maelezo mara tatu, subiri njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo cha kutwa. Inatuumiza. Sasa msipofanya haraka mkatupa press card ambazo tumezitafuta kwa makusudi, inatuia ngumu. Na inatuia ngumu kwa sababu zinakuwa hazio, kama sijui niseme kama inakuwa hazipo au ule urasimu, basi njoo kesho, njoo kesho kutwa, inatuumiza.
Vyombo vingapi ambavyo vimechukuliwa hatua za kisheria kutokana na kurusha maudhui ambayo yapo kinyume na maadili? Lakini pia nataka kujua Tume ya Utangazaji imeingiza kiasi gani cha fedha kutokana na faini ya vyombo hivyo.
Mkutano huo ulioandaliwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar kwa lengo la kuripoti taarifa sahihi katika kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2025 ili kuhakikisha amani na utulivu inaendelea kuwapo nchini. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.